Niwashukuru waandishi wa habari, wahariri kwa namna ambavyo tumekuwa tukishirikiana sana na shirika letu la Posta Tanzania. Yako mengi tumefanya pamoja na tunajivunia sana kazi yenu. Tunawashukuru sana. Sasa nianze kwa kusema Posta hii ya Tanzania kama taasisi ilianzishwa na sheria namba 19 ya Bunge ya mwaka 1993 baada ya kuvunjika kwa lililokuwa shirika la Posta na Simu la Tanzania. Na shirika hili lilianza kazi rasmi tarehe 1 Januari mwaka 1994. Taasisi yetu ni mali ya Watanzania kwa 100% kwa sababu inamilikiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa asilimia zote 100%. Taasisi yetu tunajiendesha wenyewe, hatupati ruzuku yoyote kutoka mfuko mkuu wa serikali. Tunapambana wenyewe na hali yetu wenyewe. Kwa mujibu wa sehemu ya 3 kifungu cha 8 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria iliyoanzisha shirika, Shirika la Posta Tanzania lilipewa majukumu makubwa manne ya kutekeleza. Jukumu la kwanza, tulipewa jukumu la kutoa huduma za posta ndani na nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jukumu la pili, tulipewa jukumu la kutosheleza mahitaji ya kitaifa ya huduma zote za posta zitakazohitajika viwandani, kwenye biashara na jamii kwa ujumla ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tatu, tulipewa jukumu la kutoa huduma za kutuma na kulipa fedha ndani na nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutumia njia yoyote itakayoonekana inafaa. Nne na mwisho, Posta ya Tanzania tulipewa jukumu la kutoa huduma zote za kaunta kwa ajili ya shirika na kwa ajili ya serikali kwa wananchi kulingana na malengo yaliyotajwa katika sheria yetu. Pengine kabla sijataja mafanikio na mageuzi kadhaa tuliyoyafanya hususan katika kipindi cha uongozi wa serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kihistoria, mawasiliano yote duniani, yote yanayoitwa mawasiliano, kihistoria yalianzia katika mfumo wa posta. Wafalme na watawala, watu na jamii walikuwa wakiwasiliana kwa njia ya maneno ya mdomo au kwa maandishi, kwa kutumia matarishi, punda, ngamia, wapanda farasi au watembea kwa miguu. Kwa wafalme na watawala, dhamira yao kuu ya kutumia mfumo huu wa mawasiliano ilikuwa kuwarahisishia uendeshaji wa shughuli za kiutawala, hususan katika kuhakikisha maelekezo na amri na miongozo yao inawafikia watawala. Hata hapa Tanzania, mahali pote ambapo ikulu ipo, iwe ni ikulu ya kitaifa, iwe ni mkoa, iwe ni wilaya, posta iko jirani. Kihistoria duniani kote, zamani watawala mawasiliano yao yote, aliyekuwa na control, security na communication alikuwa ni posta. Watawala walikuwa ili wahakikishe amri, miongozo na maelekezo yao imetekelezwa, wanamtuma mtu anapeleka information kwa mtawala mwingine au kwa wananchi. Na kimsingi taarifa zile zilikuwa zikipelekwa, yule anayepeleka mwanzoni ndio huyo huyo anayerudisha. Baadaye ikaonekana muda ni mkubwa sana, Hatuwezi kutuma wawili, mmoja anaenda alafu anaweza kabishana, mwingine anarudisha. Baadaye ikaonekana hatuwezi kutengeneza vituo maalum mahali mahali ili wakikutana wabadilishane taarifa, mmoja arudishe alafu mwingine alete. Mfumo huu wa mawasiliano uliendelea kuboreshwa sanjari na historia ya maendeleo ya binadamu hadi kufikia karne ya 18, ambapo huduma za posta zikawa zinasimamiwa katika mifumo ya kitaasisi katika ngazi ya kitaifa na kimataifa.